Sasa mchepuko ameshalala mume rafiki yake, na hapa anachukua nguo yake ya ndani alafu anaweka kwenye begi la Mwamba bila mjomba kujua. Mwamba yeye akachukua begi lake kisha akarudi nyumbani kwake, na huku mke wake akiwa anakagua begi lake, hapa anaiona ile nguo ya ndani. Mwanamke huyu akashangaa sana, na hapa akashindwa kuelewa ni nini ambacho kinaendelea hapa. Yoko na story gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara ya kwanza unakutana channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozeka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kuonyesha mabinti watatu ambao ni Sharon, Amanda na Jessica. Amanda na Jessica wanamuuliza Sharon ana shida gani, kwa maana amekuja hapa nyumbani kwa Amanda akiwa na mabegi. Sharon akawajibu kwa amekuja hapa kwani ana ujauzito, na tena ana ujauzito wa mume wa Amanda ambaye anaitwa Kelvin. Jessica na Amanda hawakuamini kitu ambacho wanakisikia hapa, na hata Amanda akakasirika kinoma, na hapa mzigo ukatupeleka miezi 6 nyuma. Na hii ilikuwa ni siku ya harusi ya Amanda. Bidada anafurahia sana kwenda kuoana na mume wake mpendwa kabisa ambaye anaitwa Kelvin. Sharon na Jessica na wao walikuwepo hapa kwenda kumsindikiza rafiki yao katika hii siku yake special kabisa. Sasa Amanda akiwa anafanyiwa makeup anamwambia Sharon yeye akishaolewa basi Sharon inambidi afuatie. Sharon yeye akasema bado hajampata mtu ambaye ni mwaminifu kwake. Amanda yeye anajisifia sana kwa mume wake mtarajiwa ni mtu mwaminifu sana. Bidada hata anamwambia Sharon aende akijaribisha kumtongoza Mwamba, na akifanikiwa basi atamwamini, ila asipofanikiwa itambidi na yeye mwakani aolewe. Wajomba wakabeti, ila hibeti Jessica akikatakata kata, kwani anajua kabisa mwisho wake utakuwa ni mzuri. Jessica anasema hata yeye ana mpenzi, ila yeye amwamini kiasi hicho, kiasi cha kwamba kuweka beti ili kumpima. Jessica anachokisema yeye anachokitambua ni mpenzi wake anampenda sana, ila hajui akiondoka hapa huenda kufanya nini huko nje. Hivyo anasema hawezi kumpima hata kidogo, hivyo anamsihi hata Amanda asifanye hivyo, ila Amanda kumsikiliza Jessica, yeye na Sharon wakabeti. Sharon akasema atafanya juu chini ili kumhakikishia kuwa kuna mwanaume ambaye ni mwaminifu duniani. Amanda yeye akamruhusu, hivyo game ikawa ipo on. Okay, sawa. Amanda na Kelvin wakafunga ndoa yao vizuri kabisa na wao wakaenda kula honeymoon katika hoteli moja hivi ya kifahari sana. Sharon na yeye anakuja katika hii hoteli na bidada anampiga simu Amanda kumjulisha kuwa yuko hapa. Amanda akakubali, na Amanda anaamini kabisa kwa mume wake ni mwaminifu mno na hawezi kumsaliti, hivyo anamsihi Sharon afanye juu chini hakikishe anashinda. Sharon ameshajitoa, hivyo akakubali huyo mchongo. Kelvin yeye yupo hapa, mjomba haelewi kabisa kwa mjomba amekobeti. Baadaye usiku Amanda anamwonyesha Kelvin story ya mtandaoni ambayo inamhusu Mwamba ambaye alimchiti mke wake na rafiki wa mke wake. Kelvin yeye analaani sana ile tukio. Mwamba anasema watu wengine sio waaminifu. Mjomba anamwahidi mke wake yeye hawezi kufanya hivyo. Mwamba hajui kabisa kwa mke wake tayari ameshamwekea mtego. Hapa pia Kelvin akataka kupiga show, ila Amanda akamkazia. Mjomba akamaindi kisha akalala. Hapa Amanda anajaribu kutengeneza sababu ambayo itamfanya Kelvin amsaliti, na anajaribu kupima kama Mwamba ataweza kuhandle situation. Asubuhi inapofika Kelvin anasema anaenda kuogelea, hivyo anamwambia Amanda uende wote, ila Amanda anakataa, anasema yeye hajisikii vizuri, hivyo anamruhusu Kelvin kwenda peke yake. Kelvin akakubali kisha akaondoka. Na muda huu huu Sharon anampiga simu Amanda na bidada anampatia kodi zote Sharon kwa mume wake yupo kwenye swimming pool, yeye amedanganya kuwa anaumwa, hivyo anampatia muda Sharon aende akijaribisha kumdatisha Mwamba. Sharon akakubali, kisha baada hapa bidada akaenda kwenye swimming pool huku akaogelea. Kelvin yeye yuko busy na mambo yake, mjomba hamzingatii kabisa Sharon. Sharon yeye alivyoona onekani, bidada akajipeleka mwenyewe kwa Kelvin. Kelvin akashangaa sana kumwona Sharon hapa, ila bidada akazugazuga na Kelvin akamwelewa. Wajomba wakapiga story mbili tatu, na Sharon akiwa anaondoka, bidada akajifanya amelewa, hivyo akajidondosha kwenye box la Kelvin. Bidada akatarajia kwa refa ataweka penalty, ila refa akapeta. Kelvin akamchukua Sharon kisha akampeleka chumbani kwake, na mjomba kutaka la ziada, yeye akasepa zake. Hivyo Sharon akafeli kwa hii raundi ya kwanza, ila Sharon yeye hakukata tamaa, kwani alijua kabisa mambo ya Chasambi lazima yatokee. Bidada anajua kabisa kwa lazima kuna mtu ambaye atajifunga. Kelvin yeye akarudi chumbani kwao na hapa kumwambia swala lolote Amanda. Amanda akacheka kisha akamtext Sharon kwa raundi hii amefeli. Muda huu Jessica na yeye anaonekana yupo nyumbani kwa Sharon, na hapa anampiga simu Sharon na anamuuliza yuko wapi. Sharon anasema yupo hotelini. Jessica akashtuka kinoma na hata akamwonya Sharon, ila Sharon akasema yeye yupo na mtu mwingine. Jessica akamwelewa bidada. Baada ya wiki moja kupita, Amanda akayupo na Kelvin.
Unapata madiko. Sharon anatokea hapa na Amanda anafurahia sana kumuona rafiki yake na anajifanya ile kitu chochote. Amanda akamkaribisha Sharon na pa Sharon akaanza kumzingua mwamba mpaka Kelvin akaondoka. Na baada ya Kelvin kuondoka, Amanda anamuuliza Sharon amemfanya nini. Sharon akakubali kwa Kelvin ni mtu mbadi sana, kila akijaribisha anafeli. Amanda akajisifia na hata akasema Kelvin ni mwaminifu sana kwake, hivyo hawezi kumsaliti. Sharon akamwelewa ila akamwomba amwongezee wiki moja. Amanda akashtuka ila bidada akakubali na kumwongezea hiyo wiki moja. Bidada yeye anazidi kumwekea mume wake majaribu ya kutosha. Baadaye usiku mwamba akawa anafosi mambo, Amanda anamkatalia. Kelvin akamind ila akavunga tu na mjomba akalala. Amanda yeye anamtuliza. Kesho yake tena Amanda na Kelvin wakiwa wamekaa, Sharon anakuja, wamba wanasalimiana. Amanda anasema yeye anaenda bafuni mara moja na kumwacha Kelvin na Sharon. Sharon akamwimbisha Kelvin ila Kelvin akasema yeye anampenda sana mke wake na hawezi kufanya kitu ambacho Sharon anakihitaji kwani kitaharibu ndoa yake. Muda huu huu Amanda anakuja. Kelvin anasema yeye anajisikia vibaya hivyo anaenda kulala. Mjomba akaondoka na baada ya mwamba kuondoka, Amanda akaanza kutamba kwa raundi nyingine tena amefanikiwa kushinda, hivyo anathibitisha kuwa mume wake ni mtu mgumu na hawezi kuingilika kirahisi kwani anampenda sana mke wake. Sharon yeye anamchora tu. Baadaye usiku Kelvin anamtoroka Amanda kisha anaenda katika chumba cha Sharon na huku mwamba akijishindia, alafu akarudi chap katika chumba cha mke wake. Amanda anashtuka na anamuuliza mjomba ametoka wapi. Mwamba anasema alikuwa yupo nje anapata vyombo. Amanda akamwelewa kwani anamwamini sana, hivyo akushtukia kitu chochote. Hivyo hili likafunikwa na kuanzia hapa Sharon na Kelvin wako wanalala pamoja mara kwa mara mpaka siku ya kuondoka inafika na wamba wakarudi nyumbani kwao. Hivyo Sharon ameshinda ila kumwambia kitu chochote Amanda, yeye akavunga tu. Na baada ya siku kadhaa kupita, mabinti hao watatu wanaonekana wapo sehemu moja na Sharon yeye bado yupo kimya, hakusema kitu chochote kwa alifanikiwa kushinda. Kitu ambacho Amanda anakijua ni kwa Sharon alifeli. Hivyo hapa Amanda anamwambia Sharon afanye juu chini, mwakani washerekea harusi yake. Sharon akakubali ila akasema wampatie muda kidogo ili atafute mtu sahihi. Wajomba wakamruhusu. Sharon anazuga tu, kumbe tayari alifanikiwa kushinda na sasa anamiliki mume rafiki yake. Sasa wajomba baada ya kutoka honeymoon, Amanda anagundua Kelvin amebadilika sana na muda mwingi anakuwa yupo nyumbani na kila akiulizwa mwamba anasingizia ni kazi. Bidada akaanza kupata mashaka, kumbe yeye Kelvin akitoka hapa nyumbani kwake anaenda moja kwa moja hadi nyumbani kwa Sharon na pale anampikia Sharon, wanakula, alafu akimaliza kula basi anampika na Sharon. Mjomba yeye ni kujisevia tu misosi ya kila aina, na huu taratibu ukaenda hivi hivi. Mabinti hawa pia wakagundua Sharon amebadilika sana siku hizi, kwani muda mwingi anawakwepa. Wamba wakapata mashaka ila hakumuhisi kitu chochote, wao wakavunga tu. Na kumbe siku hii ambayo wakina Amanda walienda nyumbani kwa Sharon, mjomba Kelvin alikuwepo hapa na mwamba alikuwa amefungiwa chumbani. Amanda na Jessica walivyoondoka hapa, Amanda akamwambia Jessica ana mashaka sana na Sharon, ila bidada akavunga. Na hapa akampiga simu Kelvin na akamwambia Kelvin leo ni siku yao special sana, hivyo hawahi kurudi nyumbani. Kelvin akakubali na akasema atawahi kurudi, lakini hapa mjomba akalatungi sana na Sharon. Mjomba pia akajisahau na kulala nyumbani kwa Sharon, na mjomba alivyoamka akakuta kumeshakucha. Hapa Kelvin akadata kinoma, kisha akaenda bafuni kujisafisha ili arudi nyumbani kwake. Mwamba akayupo bafuni, Sharon akavua nguo yake ya ndani alafu akaweka kwenye begi la mwamba. Mjomba yeye hakutambua kitu chochote. Mwamba akatoka bafuni kisha akachukua begi lake na kurudi nyumbani kwake bila kujua kitu ambacho amewekewa kwenye begi. Kelvin akarudi nyumbani kwake na hapa anamkuta Amanda akiwa na hasira kinoma. Jana bidada alimwambia wahi kurudi, ila mjomba hakurudi kabisa. Kelvin yeye akaanza kujitetea kwa alikuwepo kazini na alisahau kabisa kitu ambacho aliambiwa. Mwamba anasema alikuwa na kazi nyingi sana na hata alizimaliza usiku wa manane, hivyo akaamua kulala kazini kwake. Amanda akamuuliza ni kwa nini alikuwa ashika simu zake. Pia hapa Amanda akamwambia Kelvin anatambua kabisa kuna kitu ambacho hakipo sawa ambacho kinaendelea hapa, na hata akamwahidi Kelvin kwa siku sio nyingi atakijua, hivyo stay tuned. Kisha baada hapa Amanda akaenda chumbani, Kelvin anamfuata. Mjomba yeye anajua kabisa kweli jambo limeshaisha. Na baadaye mwamba alivyoenda kuoga, Amanda akaangalia ndani ya begi la mjomba na humu ndani akaiona ile nguo ya ndani. Amanda akashtuka kinoma. Kelvin na yeye anaonekana ndio anatoka bafuni. Amanda anamuuliza mwamba kuhusu hii nguo. Kelvin anasema yeye hajui na hata anahisi kabisa kuna mtu ambaye anataka kuwagombanisha, ila yeye hahusiki hata kidogo. Amanda akamwambia anamchiti, ila Kelvin akagoma kabisa na hata akasema kama anamchiti ni kwa nini arudi nyumbani na evidence. Kelvin akachukua hiyo nguo ya ndani kisha akaondoka nayo. Mjomba akajifanya anaenda kuitupa, na baada ya muda kidogo tu kupita, Kelvin anaonekana yupo nyumbani kwa Sharon. Mjomba akamsema sana Sharon juu ya hili jambo na hapa akampatia onyo, kisha yeye akaondoka. Sharon yeye hajutia hata kidogo, na hata anasema atahakikisha anavuruga ili yeye achukue hiyo nafasi ya Amanda. Bidada anataka kuolewa na Kelvin. Mwanzoni ilianza kama utani, ila sasa ngoma inazidi kuwa nzito.
Siku hii Kelvin akaenda baa kupiga vyombo ili atulize mawazo, ila hapo kuna binti ambaye anamfuata. Binti huyu anampigisha story Kelvin, kisha baada ya hapa huyu binti anataka kumbusu Kelvin, na hapo kuna picha ambayo inapigwa. Kelvin akamaindi kinoma, kisha yeye akaondoka zake. Na kesho yake mapema kabisa Amanda anaonekana yuko na begi lake. Bidada anataka kuondoka. Kelvin anamuuliza Amanda ana shida gani. Hapa Amanda akamwonyesha picha mwamba ambayo alipiga na yule binti kule baa. Kelvin akajitetea, ila Amanda hakumsikiliza hata kidogo, na hata akasema hii picha ametumiwa na Sharon. Kelvin akashangaa kinoma, na hata akamwambia Amanda Sharon anataka kuwagombanisha, ila yeye hajafanya hivyo. Amanda akataka kumsikiliza mjomba, yeye akachukua begi lake kisha akaondoka zake. Na kwa mara nyingine tena Kelvin akaenda nyumbani kwa Sharon, na huku akamlaumu sana kwa kitu ambacho amekifanya. Sharon akakubali kwa yeye ndiye alimtuma ile binti ili apate hizo picha, alafu amtumie Amanda ili wagombane, alafu Kelvin amuoe yeye. Kelvin akamlaumu sana Sharon, ila Sharon akasema mke wake yeye mwenyewe ndiye alisema wabeti, na yeye alikuwa anampenda tangia zamani na ndio maana alikubali, na sasa ameshafanikiwa kuwini, hivyo anamtaka mjomba aachane na Amanda alafu abaki na yeye. Kelvin akagoma kabisa hilo swala. Mjomba anasema yeye anampenda sana mke wake, kwani mahusiano yao hayajaanza leo wala jana, mahusiano yao tangia wakiwa wanasoma. Na muda huu huu Amanda anaonekana yupo nyumbani kwa Jessica. Jessica anamtuliza. Pia hapa simu ya Amanda inaita na mtu anayempigia ni Sharon. Na hapa Sharon anamwambia Amanda kwa yeye alimwajiri binti moja hivi ili akamshawishi Kelvin, leo binti akafeli, na baada ya kufeli yeye akakataa kumlipa, hivyo binti ndo akatengeneza hiyo plani. Hivyo hapa Sharon anamwambia Amanda kwa hizo picha ni za uongo na hata asiziamini. Amanda akamwelewa Sharon, bidada akafurahia kinoma, kisha akachukua mabegi yake na kurudi nyumbani kwake. Kumbe hii ilikuwa ni plani ya Kelvin na Sharon. Na hapa Sharon anamwambia Kelvin anampenda sana na hata amemsaidia katika hili. Kelvin akatulia, mjomba hapa pia akajilia tunda. Sharon hapa akampatia bahasha mwamba. Kelvin alivyofungua akakuta ni majibu ujauzito, hivyo Sharon ana ujauzito wake. Mwamba akadata kinoma. Muda huu anapiga simu na mke wake na anaambiwa amesharudi. Hivyo Amanda anamtaka Kelvin arudi nyumbani. Kelvin akakubali, kisha akamwambia Sharon inambidi autoe ujauzito, alafu yeye akaondoka zake. Mwamba akarudi nyumbani kwake na hapa akaungana tena na mke wake. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, Jessica anaonekana amekuja nyumbani kwa Amanda, kwani Sharon alimwambia wakutane hapa. Wajomba wanaulizana kuna ishu gani. Muda huu Sharon anakuja hapa akiwa na mabegi yake, na hapa ndipo alielezea huu mkasa wote. Amanda kuamini kabisa juu kitu ambacho anakisikia hapa. Sharon anamwambia Amanda kwa alimtuma akamtongoze mtu ambaye yeye alikuwa anampenda tangu siku nyingi, hivyo aliona hiyo ndio fursa ya kumpata, na sasa ameshampata. Amanda akazidi kumaindi. Sharon akaingia ndani na mabegi yake, na hata akasema tayari ameshafika hapa na kuondoka hawezi. Amanda anazidi kumaindi na Jessica anamtuliza. Kelvin yeye yupo na rafiki yake, na hapa ameshamalizia mjomba kila kitu kumhusu Sharon. Huyu rafiki yake na Kelvin anamlaumu sana mwamba kwa kitu ambacho amekifanya. Wakati huu Sharon yeye yupo chumbani na hapa anajipiga picha, na hapa anampiga simu Kelvin, kisha anamwambia yupo nyumbani kwake. Kelvin akashangaa kinoma na hata akahisi kwa Sharon anamdanganya, ila Sharon akamtumia picha. Hapa Kelvin akathibitisha, mjomba akajua kwa ameisha sasa. Mjomba akarudi nyumbani kwake na hapo ugomvi mkubwa sana ukaibuka. Kelvin anamwambia Amanda haya yote asingetokea endapo asingemweka kwenye beti. Amanda anasema alimwamini. Kelvin anamwambia Amanda Sharon sio kitu kwake, yeye anampenda yeye tu. Hapa shughuli ikawa ni nzito sana. Amanda hamtaki Kelvin na Kelvin hamtaki Sharon, na Sharon yeye hakuna mtu ambaye hamtaki, hivyo kimbembe ni kizito kinoma hapa. Amanda yeye akafungasha mizigo yake kisha akaenda nyumbani kwa Jessica, huku Jessica anamlaumu sana Amanda kwani yeye mwenyewe ndiye alitaka haya, kwani alimkataza kufanya ile beti ila hakutaka kumsikiliza. Amanda kitu ambacho anakisema yeye alitarajia kwa mume wake angekuwa ni mgumu kwani anampenda, ila Jessica yeye bado anamlaumu Amanda kwa haya amejitekea yeye mwenyewe, hivyo asimlaumu mtu yeyote. Huku upande mwingine Sharon anajisogeza kwa mwamba, ila raundi hii Kelvin anamkataa. Bidada akaendelea hivi hivi kujifosi, ila Kelvin bado anamkataa. Kelvin akamwambia Sharon yeye anampenda mke wake. Sharon anamuuliza Kelvin kama ampendi. Kelvin akamwambia yeye hajawahi kumpenda, ni vile bidada alikuwa ni mrahisi tu, ila yeye hajawahi kumpenda. Sharon hapa akadata kinoma, kisha Kelvin akaondoka na kwenda nyumbani kwa Jessica kuongea na mke wake, ila huku Amanda akamkataa. Na baada ya muda Kelvin na rafiki yake wanaonekana wapo pamoja, na rafiki yake na Kelvin anamwambia amejaribu kuongea na Amanda, ila Amanda amekataa kumsikiliza. Huyu mwamba anamlaumu Kelvin kwa kitu ambacho alikifanya ni upuuzi wa kutosha. Na siku hii Kelvin alivyorudi nyumbani kwake akamkuta Sharon akamelewa sana. Mwamba anamlaumu Sharon kwani amelewa alafu ana ujauzito. Hapa Sharon akajichanganya na kusema yeye hana ujauzito wote, bidada amekula tungi la kutosha. Kelvin akamchukua kisha akampeleka kitandani, ila hapa tayari ameshachukua tips kwa Sharon hana ujauzito wote, hapa anadanganya tu. Huku kwa Amanda bidada amepima na hapa amegundua ana ujauzito. Jessica Anashangaa sana. Kesho yake asubuhi Kelvin anamwambia Sharon amwambie kuhusu swala la ujauzito ambalo alisema jana. Mwanzoni Sharon alikataa, ila mwishoni dada akamweleza kweli wote Kelvin kwa yeye hana ujauzito wote na alifanya hivi ili ampate mwamba. Sharon akajaribu kujitetea sana, ila Kelvin akamkataa na akamwambia apaki vitu vyake alafu aondoke hapa nyumbani kwake. Sharon akaenda kuchukua vitu vyake na hapa Kelvin akajua hili limeshaisha, hivyo akaenda nyumbani kwa Jessica kwa ajili ya kuongea na mke wake. Mwamba akamweleza kila kitu Amanda. Amanda hakutaka kumwelewa na hata akamwambia ana ujauzito na kitu ambacho anaweza kumruhusu Kelvin kukifanya ni kumwona mtoto wake akishazaliwa. Kelvin akamuuliza Amanda vipi kuhusu mahusiano yao. Amanda yeye hakumjibu kitu chochote na mzigo ukisha hapa. Sasa niambie, kama wewe ungekuwa ni Amanda, ungekubali kurudiana na Kelvin au ungekataa? Na kama ungekubali niambie sababu, na kama ukikataa pia niambie sababu. Yo, imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila nikwambie hii ni channel yangu mpya, zile nyingine zilifungiwa. Hivyo kama hii ndio mara ya kwanza unakutana channel, asijechelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote punde tu napozeka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Maana kabisa na nazungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwaheri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.